Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha, tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya mambo bayana, ambapo hii leo tunazungumzia swala la magendo ama uhamasishaji dhidi ya biashara haramu ya binadamu hapa nchini, ambayo wengi wanaifahamu kama human trafficking, ambayo mara nyingi huwahusisha watoto na pia watu wazima. Mara nyingi kumetokea visa ambapo imesemekana kuwa watu wameweza kupotea kwa njia ambazo hazieleweki na wengine huenda hata huwa hawapatikani. Na leo mtazamaji, kwenye studio niko naye Mercy Karanja ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa sekretari ya kupambana na biashara haramu ya binadamu, idara ya serikali ya huduma kwa watoto hapa nchini. Karibu kwenye studio, Mercy.
Asante sana Nancy.
Labda hiyo title yako tumeisoma kwa Kiswahili, labda mtazamaji anaweza kuchanganyika. Waweza kutuambia tu unafanya katika idara gani ya serikali na kazi yako inahusisha nini?
Vile Nancy amesema, majina yangu ni Mercy Karanja. Ninafanya katika secretariat ambayo inaitwa Counter Trafficking Person Secretariat, iko katika State Department for Children Services.
Naam, na tukianza tu moja kwa moja swala la human trafficking ni kwa nini ni jambo ambalo linapaswa kuwahusu Wakenya, na ni kwa nini labda tukuwe na wasiwasi kusema kuwa ni jambo ambalo linatatiza sisi kama wananchi wa Kenya?
Kitu ya kwanza ni kwamba hii mambo ya ulaguzi, tunaita ulaguzi wa binadamu, ni kwanza ni crime na ile inaitwa transnational organized crime. Na mambo ya pili iko na devastating effects kwa wale ambao wanahusishwa ambao ni victims of trafficking. Alafu mambo ya tatu, ikiwa transnational organized crime, pia iko na mambo yake katika security, ina affect security ya nchi na hizo nchi jirani. So tunafaa tukue makini tunaposikia kuhusu hii mambo ya human trafficking, tujue vile leo tutasikia, tujue vile tunafaa kufanya.
Naam. Na kwa hivyo wewe kama mtaalam waweza kusema kuwa ulanguzi wa binadamu uko kwa kiasi kigani hapa nchini, ikiwa tunaweza kuipa level ile unasema hii ni serious issue ama ni jambo ambalo labda halijafika kiwango kikubwa ikilinganishwa na mataifa mengine?
Ni kitu ambayo tunafaa iko katika kiwango ya juu, especially ile watu wanaletwa ndani ya nchi. Kuna wale victims ambao wanaletwa Kenya. Wengine wanatolewa kutoka pande moja ya Kenya kwenda pande ingine ya Kenya na wanahusishwa katika hiyo mambo ya trafficking, na katika trafficking kuna a lot of human rights violations na hawa victims wakitoka hapo wanakuwa wameathirika zaidi, hata kimawazia, hata kwa health yao. So ni jambo ambalo liko na effects kubwa katika kwa victims na pia kwa country yetu ya Kenya.
Na ni kikundi kigani cha watu ambao wako katika hatari sana? Je, ni watoto ama labda watoto wa kike ama wanawake? Ni wagani ambao ama wako katika hatari ya kuweza kujipata katika ulanguzi wa binadamu?
Sasa mambo imeenda ikibadilika. Kitambo tumekuwa tukisema wale watu wametoka katika poverty, wale hawajasoma, watoto, wamama, lakini kulingana na ile data na statistics tumekuwa tukipata katika mwaka mmoja ambao umepita, inaendelea kubadilika. Saa hii youth wako katika threat. Na zile kesi mingi zenye tumekuwa tukipata za youth sana sana ni wale youths wako na ICT skills, watu wamesoma, wameenda university, wameenda college na wako na skills za ICT. Lakini wale watu huathirika zaidi ni wamama na watoto, lakini mambo ya youth pia imekuwa ikiendelea kutia wasiwasi.
Na labda tu niulize, hawa ambao umesema hii group maalum ya vijana ambao ni wataalam wa ICT, wewe ambaye labda umeweza kufanya kazi yako kwa muda mrefu, hawa ambao ni vijana ambao ni wataalam wanafanyiwa ulanguzi waende kufanya shughuli gani?
Hawa vijana sana sana wanafanyiwa ulaguzi, wanapelekwa katika countries za Southeast Asia na huko wanatumika kufanya ulaguzi, ulaghai kupitia ile tunaita technology, cyber crimes, wana commit cyber crimes. Sababu sasa wako na hizo skills za ICT, so wanatumika kucommit cyber crimes na hiyo tumekuwa tukiita forced criminality, wanatumika kufanya Criminalities mingi, lakini kupitia mitandao. Wanajifanya wanakuwa marafiki wako online, watakulaghai pesa, alafu hizo pesa hazitawasaidia. Wengine wanatumia hizi zinaitwa cryptocurrency, wanatumia hiyo njia pia kuibia Wakenya, na katika hiyo mahali wanaenda kufanyia ni scam centers. Wanaibia watu lakini haziwasaidii. Na wakiwa kwa hizo scam centers pia wanakuwa exploited, wanakuwa tortured, wengine wanakuwa sexually abused, na wengine pia wanauzwa. Ukipelekwa kwa hii scam center usipofanya vizuri, wanakuuza kwa scam center ingine.
Kwa hivyo hao vijana labda wakati ambapo wanachukuliwa labda wanakuwa hijacked, kidnapped, si ati wanakuja wanakuwa lured, wanaambiwa kuna kazi utapata mahali, alafu sasa ndio wanaenda katika hizo nchi wanajipata katika mazingira hayo.
Ehe, hawakui hijacked. Ni kazi.
Oh.
Katika hali ya kutafuta kazi online, wanaenda unapata kuna jobs, na zile jobs mingi zinakuwa advertised ni za ICT, ni za customer care, ni za marketing.
Naam.
So unaenda una apply, alafu job unaambiwa labda iko Thailand. Ukifika Thailand unaenda unajipata ulipita, utajua ukienda. So unajipata ulipita, ulifika kwa countries zingine zinaitwa Myanmar, Laos na countries kama Cambodia. So unajipata kule sasa, wewe unaenda sasa unakuwa ni unatumika kucommit hizo crimes, lakini ulikuwa umetafuta kazi na ukienda ulikuwa umeenda kufanya kazi yenye ilikuwa genuine.
Kwa hivyo si ati umechukuliwa kwa lazima.
Hapana, hauchukuliwi kwa lazima.
Ni process ambayo labda hata ulipata uko na passport, uko na visa, uko na makaratasi yote.
Uko na makaratasi yote, umeenda kwa embassies, umepata visa, uko na makaratasi yako ya kazi, umepatiwa kazi. So ni process ambayo unafanya wewe ukifikiria ni process genuine, lakini ukifika pale unapata ni kulaghaiwa, umelaghaiwa.
Naam. Na labda tu niulize, ingawaje ni swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza pale mwisho, lakini wakati ambapo mshapata hawa watu ambao wamepatikana katika ulanguzi wa binadamu, sana sana kama hawa vijana wa ICT, kama taifa huwa wanasaidiwa kivipi?
Wakishapatikana, ministry yetu hii State Department of Children Services tunashirikiana na Foreign Affairs, Ministry of Foreign Affairs.
Naam.
Tunawa rescue, wanakuwa rescued, alafu tunapanga wanarudishwa Kenya, na wakisharudi sasa wanasaidiwa. Yes.
Lakini labda inaweza kuwa vigumu kwa sababu tayari kama wako katika lile taifa lazima waende wa report kuwa wao wamewekwa katika mazingira. Kwa hivyo huwa ni ugumu kiasi gani wakati ambapo labda tayari amejipata katika ile hali anatumika katika uhalifu?
Imekuwa vigumu sana kuwasaidia kuwatoa katika hizo hali.
Naam.
Kitambo alikuwa anatoroka, wanakimbia, wanaenda wanasaidika kwa serikali, lakini saa hii tangu wale wamekuwa wakirudi warudi, wakuje waanze kurudi, imekuwa ngumu sana sababu sasa the scam centers wameweka more security measures.
Naam.
So sio rahisi kutoroka, lakini serikali za Thailand na Myanmar zimeshirikiana, wamekuwa wakijaribu kufunga hizo scam centers. So wakienda kufunga scam centers, wana rescue watu, kila nchi inapatiwa watu wake ijue vile itawarudisha.
Aha. Na mtazamaji, baada ya muda usikuwa mrefu tutakuwa tunaungana naye pia Njeri Ragoi ambaye ni mkuu wa mawasiliano shirika la uhamasishaji dhidi ya biashara haramu ya binadamu hapa nchini ama ukipenda HAT. Na lakini tena nirudi kwako Masi, umetaja hayo mataifa mawili na inaonekana sana sana hao ndio wanahusikana na visa vya ulanguzi wa binadamu. Kama taifa la Kenya wametengeneza uhusiano gani na mataifa haya kuhakikisha kuwa wamepunguza visa hivi?
Sasa Thailand ndio imekuwa transit center.
Naam.
So kumekuwa na kuongea kwingi na serikali ya Thailand. Thailand imeweka sheria na saa hii pia kupata visa za Thailand si rahisi. So tumeweka mikakati ya kwamba kabla upate hiyo visa umeelezea na serikali ya Thailand imeelewa kwamba umeenda kufanya nini huko. Ndio country yao isitumike kama transit center. So kuna hizo mikakati, alafu tumekuwa tukiambia Wakenya ukiona kazi ambao ukiona job adverts ambazo zinakwambia ziko Thailand, Kabla uapply hiyo kazi, ongea na Ministry of Labor usikie kama wako na kazi huko. Ongea na Ministry of Foreign Affairs usikie kama kuna kazi huko. Usikubali kazi katika hizo countries kabla hujaongea na Ministry of Labor na Ministry of Foreign Affairs.
Na wale ambao labda wametumia wale agents na hao agents wako hapa Kenya na mtu ameenda amejipata kuwa alikuwa amefanyiwa ulanguzi nako katika taifa hilo. So kama serikali huwa inakabiliana aje na agent ambaye alimpeleka mtu na huyo mtu akajipata kuwa anaenda kufanya shughuli za kihalifu?
Saa hivi vile tunaongea kuna cases mingi sana za agencies ambazo ziko kotini, so singependa kuongea sana sababu ya hiyo. Kuna cases zinaendelea za agencies ambao wamehusika kupeleka watu Thailand. Hata kuna kesi moja ambayo agency ilisimamishwa, haifanyi kazi saa hii, lakini cases kadhaa zinaendelea kotini.
Njeri, karibu sana kwenye Kudzacha. Karibu sana kwenye KBC.
Asante.
Labda uelezee tu mtazamaji kazi yako inahusu nini kabla tuendelee.
Ndio. Okay, asante. So venye umesema, naitwa Njeri Ragoi, nafanya kazi na shirika inaitwa Heart Kenya. Na kwa hiyo kazi huko Heart Kenya huwa tunasaidia watu wenye wamejipata kwa ulanguzi wa binadamu na pia tunaeleza watu kwa communities kuhusu hiyo human trafficking. Na mimi kama tuseme hiyo communications officer, kazi yangu huwa ni kuwork na kufanya kazi na wale watu wanaenda huko kwa ground na kuelimisha watu. Pia kuna of course kukuja huku kwa media kupeana awareness, kwa sababu kuna watu wengi sana hawaelewi hii human trafficking vizuri na venye dadangu hapa amesema, saa hii trafficking ime change kabisa. Kitambo watu walikuwa wanajua tu ilikuwa kuenda maybe hivyo Gulf countries ama sana sana hizi domestic workers, but saa hii sasa imebadilika.
Kwa hivyo waenda kusema kuwa teknolojia pia imefanya ulanguzi ikaongezeka, visa vya ulanguzi vikaongezeka.
Ndio, kwa sababu sasa au tuseme traffickers sasa wanaangalia ni watu wagani tunaweza pata virahisi. Sasa hii wanatafuta mayouth, vijana, juu wanajua vijana wako wanajua venye kutumia macomputers, masimu, na sana sana hao traffickers wanatumia social media platforms kama TikTok, Facebook. Wanachocha watu huko, wanasema kuna makazi huku majuu, kujeni mfanye, na hizo makazi zenye wanaambiwa ni unapata mtu anaambiwa utakuja ufanye kazi ya customer care na wanaambiwa watalipwa tuseme kama 150,000. So unaona kama kijana hapa analipwa maybe hata 20K ama 10K, si unaona ataichukua haraka.
Atachukua. Na kwa hivyo labda kwa sababu tumeona teknolojia ni kitu ambayo inatumiwa na kila mtu na ni rahisi sana mtu kuweza kulaghaiwa kwa kutumia teknolojia. Nyinyi kama shirika ama shirika ambalo pia linajaribu kusaidia watu ku create awareness, ni hatua gani ambazo hata familia zinapaswa kuchukua kwa kijumla ama mashirika ama labda vikundi kama makanisa nini kuweza kuwasaidia watoto ama vijana wasijipate kuwa wameweza kuhusika katika ulanguzi wa binadamu?
Okay, so kwanza nitasema sisi kama shirika tumejaribu sana kufanya kazi karibu sana na Meta na TikTok. Ndio tuwaambie sasa, unajua sasa wao ni internationally global.
Kabisa.
So pia kuwapatia kama tuseme keywords za Kiswahili ama Sheng ni nini zinatumika, ndio waweze kuflag, ndio wakiona kuna hiyo mawasiliano kati ya watu wawili na wanatumia hizo maandishi wanaweza ziflag. Haya, kwenye venye umesema kwa communities, makanisa, shule, huwa sisi tunajaribu tunakuanga na hizi tunasema hizi workshops zenye tunafunza watu wenye tunaitanga first responders. Sasa tuseme kama mtu amekuja kuripoti kesi, watu kama chief, polisi, religious leaders, student leaders etc., huwa tunawatrain ndio wajue venye watu wakikuja kuripoti kesi ya trafficking watafanya nini, na pia tuna encourage watu wajue that kuhusu hizo red flags zenye si huwa tunaongelea, wakiona hizi majobs zenye zinaadvertisiwa na tuseme wameendelea nayo, tunawaambia ukipata, cause kuna kesi fulani, kuna mtu tulisaidia venye alirudi kutoka Myanmar, alikuwa anatuambia saa hii yeye alikuwa amesoma hadi university na hata ukimwangalia tu hizi sema like alikuwa potential victim. So alikuwa anatuambia yeye alifanya interview Ijumaa asubuhi, interview kaa tatu, Saturday Akaambiwa ujitayarishe, passport yako iko tayari, visa iko tayari, na Sunday akatoka akaenda. So unaona saa zingine tunafanya kazi pamoja na survivors ndio pia waelimishe watu kwa community kujua hizo ni red flags, kwa sababu huwezi pata passport na hizo hours kidogo.
Ni ukweli. Hizo masaa ni machache sana. Na huenda labda hamuhisi kama kuna, wacha niziite loopholes, wakati ambapo hizi documents ambazo wanasafiri nazo ni stakabadhi za serikali. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anaenda katika nchi fulani atahitaji hata bado visa na atahitaji hata hiyo passport. Na yale kuna maswali ambayo mtu anaulizwa, unaenda nchi gani? Kwani huwa hakukui na ile labda cross checking ama counter checking?
Sasa hapo kumekuwa na challenge kidogo, na ndio maana tumekuwa tukiwork pamoja na Ministry of Labor na pia immigration, kwa sababu saa zingine unakuta watu wengine wanapitishwa kwa airport, tuseme kama through pass. So na unajua wengi wao hawajaitoka nchi ya Kenya, wanadhani ni kama kupanda hizi basi za kutoka Nairobi, tuseme unaenda Kisumu, unajua kabisa.
Aha. Naam. Kabisa. Kwa hivyo hata ajui ule utaratibu, akipitishwa kwa njia yote atapita tu. Aha. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1 sehemu ya Mambo Bayana, tukizungumzia suala la ulanguzi wa binadamu hapa kwenye taifa la Kenya. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni, lakini tutarejea papa hapa tuendelee na mahojiano yetu. Karibu mtazamaji leo kutazama Mambo Bayana kwenye Kudzacha hapa kwenye KBC Channel 1, na leo tunazungumzia suala la ulanguzi wa binadamu hapa nchini Kenya, na kama ulivyosikiza hapo awali, Mercy naye Njoki ametueleza kuwa siku hizi teknolojia imeweza kufanya swala la ulanguzi kuwa swala jambo sugu sana, kwani Wakenya wengi haswa wale ambao wanatafuta kazi, wanatafuta ajira, wameweza kujipata katika hatari ya kuweza kujipata katika mataifa mengine na kujihusisha na mambo ya kihalifu, na ilhali walitoka tu humu nchini wakielekea katika mataifa hiyo wakijua kuwa wanaanza kufanya kazi ambazo ni halali. Na ni kuja kwako Mercy, serikali ya Kenya labda imeweka mikakati gani haswa kisheria kuhakikisha kuwa imepambana na swala la ulanguzi?
Wacha nitaje kitu uliuliza kuhusu loopholes alafu nirudi kwa sheria.
Hamna tatizo.
Kuna swali uliuliza kuhusu loopholes zile ambazo zipo wakati Wakenya wanapita kwa airports wakienda.
Naam.
Nitasema kwamba tumekuwa na changamoto mingi sababu hizi indicators za trafficking saa zingine ni ngumu kuzijua.
Naam.
So lazima kama wale wafanyikazi wanafanya kazi kwa airport, tumekuwa tukiwafanyia training waweze kuidentify hizi indicators. Ndio ukiona mtu kama huyu ambaye amekuja ako na passport amepata siku moja, ako na visa ambayo amepata siku moja, unaweza kuiflag out kama case ya suspicion. Alafu muna Twitter tunakuja tunafanya kitu tunaitanga screening, tuone kama for sure huyu alikuwa ni victim of trafficking. So kuna hizo mikakati zimekuwa zikiendelea, tumekuwa tukielimisha wafanyikazi wa airport, wa KQ, wa KCAA na pia immigration wale wanafanya katika airports. So turudi kwa swala lako la sheria.
La sheria.
Tuko na sheria, tuko na Counter Trafficking Persons Act 2010 ambayo ndio sheria kuu ambayo inapambana na hii ulaguzi wa binadamu. Na hiyo sheria imekuwa katika process ya review, kuilainisha na constitution na pia kuaddress emerging issues, sababu wakati hiyo sheria ilikuja hakukuwa na hii mambo ya teknolojia sana.
Naam.
So imekuwa katika hali ya kubadilishwa ndio ilainishwe ili iweze kuaddress hii mambo ya trafficking na especially hizi emerging trends ambazo tumekuwa tukiona zinaendelea kukita mizizi vile tunaendelea. Alafu pia apart from sheria tuko pia na guidelines zile zinatusaidia. Tuko na standardized screening forms, tuko na national referral mechanism guidelines for victims of trafficking.
Naam.
Hizo guidelines ziko na SOPs. So kama mtu ni victim of trafficking akikuwa rescued inasaidia kutuonyesha vile unafanya screening, alafu vile una refer victims from one agency to the other in a coordinated way.
Aha.
Alafu pia tuko na zingine, tuko na guidelines zingine pia za tunaita minimum standards of care, sababu victims wakati wanaporudi wanakuwa wameenda through a lot of trauma.
Kabisa.
Na sometimes vile tutawatreat tunaweza walitraumatize. So pia tuko na hizo guidelines ambazo zitasaidia all the service providers. Kesi ya trafficking ikiletwa kwako, unajua vile uta deal nayo.
Kwa mfano, kabla niende kwake Njoki, ikiwa mpata mtu amejipata katika uwanja wa ndege na mumeona kuwa kuna zile umeziita red Indicators ambazo zimeshaonyesha kweli huyu anaweza kuwa ni victim wa ulanguzi, hatua ya kwanza kabisa huwa ni gani?
Indicators. Hatua ya kwanza kabisa ni kumwambia unakaa kama unaenda kulaghaiwa. Although sometimes inakuwa ngumu, watu hawakubali, wanaona kuna wakati tumejaribu Yes, kuna wakati hata tumejaribu kurudisha Wakenya, wanatuambia hapana, hii ni opportunity inakuja once in a lifetime, so wanatuambia wacha tuende.
Unamharibia. Wacha tu tuende.
Lakini mnawapatia contacts in case mtu ajipate kule na amejipata katika hali ya kulaghaiwa, wanapiga simu, tuna coordinate na embassy, wanakuwa rescue. Lakini kitu ya kwanza ni kuambia huyo mtu kwamba unakaa ni kama unalaghaiwa.
Kwa hivyo hawezi zuiliwa, hamna uwezo ama serikali haina uwezo wa kumzuia tu waseme tushaona huyu tushaona ako na zile indicators zote, lakini tumzuie kwanza?
Kuna some hotspot countries zile ukikuja unaenda hizo hotspot countries destinations, na tumeona kabisa kabisa hii inakaa kama ni trafficking. Kuna zile unazuiliwa, lakini zingine unapatiwa information, sasa wewe unaamua kama unaenda ama utabaki.
Na kwa wale ambao wana deal na agents, tulikuwa tumetaja hapo mwanzo kidogo, ikiwa mtapata mtu ambaye mshaona ako na hizo indicators, lakini awambie yeye anasafiri labda na kupitia kampuni fulani, mtamzuia kwanza alafu ndio mdeal na kampuni, ama mtaacha aende alafu sasa mdeal na agent baadaye?
Sasa agents pia, wale wana deal na agents pia, kuna agents zile ni genuine na kuna zile fake. Na unless ujue kama we mwenye unasafiri kuna hiyo tofauti ya agent zile genuine na zile fake, pia utasema uko na agent na kumbe agent mwenyewe hayuko.
Kabisa.
So unafaa kwanza ujue huyo agent, kuna NEA wako na website ya register licensed agencies. So unafaa kwanza umeverify kwamba huyu agent mwenye ninaenda na yeye ni agent ambaye ni licensed. Sababu kama agent ni licensed, ni rahisi kudeal nayo. Lakini kama agent si licensed, ni hawa rogue agencies, pia inakuwa ni ngumu. So pia lazima tuweze kutofautisha hapo kwa kujua agencies kama hii ni agency ambayo ni licensed ama ni agency ambayo sio licensed.
Asante. So nikuja kwako Njoki, tukimalizia, naambiwa muda wetu umeyoma kidogo. Huwa wale ambao ni survivors wa ulanguzi wanapata support gani kutoka kama kwa organization yenu?
Okay. First tunakuanga na kenye tunaita psychosocial support. Mercy ameongea juu ya trauma. So lazima wapitie hiyo psychosocial support. Tunakuanga na ni free. So huwa wakitutafuta tunawapatia hiyo support. Sasa kulingana na kenye walipitia, maybe wengine wakirudi unakuta hawana vitu kabisa. So tunawasupport maybe kama ni according to sasa level yao, kama ni rent tunawapatia kwenye wanaweza pia wanaweza endeleza. Pia kuna wenye unakuta watoto wao alikuwa ameenda maybe kutafuta pesa ya shule, then akirudi hana. So saa zingine depending na kama kuna funding tunawasupport na education. Pia wao wenyewe wenye wanataka kurudi shule kufanya maybe TVET ama course. Then kuna wenye pia tunawasaidia kuweka biashara. But hii yote sasa kuna kuanga na process, so si ati tu pa, pa, pa,
Si ni rahisi. Ati ukirudi next month uko na kazi.
No, no. Ya kwanza kabisa kabisa ni hiyo, after umefanyiwa hiyo screening Mercy ameongelea, lazima ufanyiwe hiyo therapy, alafu sasa polepole ndio tutajua venye hiyo kesi, na kila mtu kesi yake ni tofauti. Juu pia kuna wengine ni kama sasa wamejua hizi steps, so ni kama wamejicoach venye watakuja.
Watafanya ndio wasaidike.
So lazima kukue hizo tools alikuwa anaongelea zinakwanga very comprehensive kusaidia kujua kweli huyu alitrafikiwa.
Naam. Na tukifunga tueleze tu kifupi kuhusiana na hilo kongamano ambayo inatarajiwa kufanyika ndani tarehe 5 kuhusiana na ulanguzi wa binadamu.
Ndio, so kila mwaka July 30th ni World Day Against Trafficking in Persons. Na hii conference imekuwa ikihappen for the past, hii ndio the fourth year. So tunatumianga hii conference ku create awareness kuhusu human trafficking na kuleta watu wenye wako kwa sekta na pia wenye hawako, so kama survivors, academia, watu wote wenye tunaweza leta pamoja kuwa na hii discussion venye tunaweza kuwa na hiyo partnership, tunaweza endeleza kustandardize na kudiscuss how well tunaweza support victims of human trafficking na kucreate hiyo awareness. So itakuwa July 27th and 28th. So hizi ndio tunaitanga hizo pre activities kabla the main day.
The main day.
Yes.
Sawa sawa. Na mtazamaji, ulikuwa unatazama sehemu ya Mambo Bayana tukizungumzia swala la ulanguzi wa binadamu ambayo ni swala ambalo limeweza kuwa sugu ikizingatiwa kuwa teknolojia pia inachangia pakubwa watu kuweza kujipata kuwa wamekuwa victims wa ulanguzi. Na tulikuwa naye Njeri Ragoi ambaye anatoka shirika la HEART, naye Mercy Karanja ambaye anatoka katika idara ya serikali ya huduma kwa watoto na pia inashughulikia ulanguzi wa binadamu. Mtazamaji, usiende mbali, endelea kutazama Kudzacha. Pia tutakuwa na sehemu nyingine ya mahojiano ambayo tutakuwa leo tunazungumzia ugonjwa wa arthritis, na kisha baadaye tutaweza kuingia kwenye sehemu yetu ya mduara wa maliwaza. Usiende mbali.